The court on 9th of May ordered the employers not to harass, intimidate, threaten, or even start or continue with any disciplinary matter against us. So we will stay on strike until we can regain our professional respect, our professional dignity. We cannot continue to have people who are working full-time, but they are paid half of the salary they are supposed to be earning, because that is also discrimination at the workplace.
Tunajaribu kuiongelesha serikali waweze kuweka mikakati ya kuafikia afya kwa wote, ndio waweze kuajiri wahudumu wa afya wanaotosha, hospitali zetu ziweze kuhudumu ama kupeana huduma kama vile inavyohitajika. Tukiona tumeanzisha vitu kama SHA, hii Social Health Insurance, na tukalete watu wengine wanaitwa community health promoters, tumeweza kumakinisha ama kusensitize community na wanajua wanatapata huduma. La ajabu ni kwamba kila siku wanapoamka wakienda katika hospitali zetu za umma, hakuna daktari wa kuwaona, hakuna madawa. Basi hawana imani na maneno yale ambayo tunayoambiwa, hata kama tutaimba leo na kesho na kesho.